Tunajua tunaweza dedi, lakini at least tukidedi hatutapitia hii kitu tunapitia sasa hivi venye tuko alive. Kwende huko. Watu wamekufa kwa nyumba, hajabomoa Pangani, hajabomoa Runda na huko kwingine. What nini tunaweza lose kwa kuresist? Anapatia bibi yake 600 million, alafu anatoa Linda Mama, anatoa kazi kwa vijana, which is supporting young people in the street. Alafu when crime inaongezeka kwa street, anaongeza ofisi za polisi, anaongeza police post, ndio waue vijana wengi. We are not afraid of death.
So nikuulize, you almost arrested. Nini ilikufanya uresist?
Nipatie simu yangu. Ingia hapa. Usinipige, unanipiga hapa. Listen, these people can arrest me, go and kill me. I'm more useful to the struggle alive than dead. Yeah? If I can resist and survive, I'm going to resist because I'm more useful to the struggle alive than dead. But also, let them know, if they arrest me and kill me, 5,000 people are going to be bored and resist. Kwa sababu waliua Kimathi. Resistance iliisha. Resistance inaendelea bwana. Watu bado wana resist. As long as watu wengine wamefungiwa hapa Mathare, watu wengi sana, more than a million people, na bado Uhuru anaona hiyo shamba yote Ruiru. Hatuwezi kuwa na peace kwa hii country. Peace gani? Watu wakisema, when the political class talk about peace, they mean peace ya matajiri kuendelea kukunywa champagne, kuendelea kwenda kwa club zao kukula vitu wanataka kula. When the poor people are dying in the slums, what do we have to lose? The only thing we have to lose is our fear. In fact, tukiadvance, we have more to gain than what we can lose. Because if I die today, if a poor person dies today,
nobody cares.
I may escape poverty. I may escape brutality of state.
Mazee, hii video ifikie kiongozi yoyote, all the way from MCAs mpaka president. This is the highest level of desperation the young people are going through in the streets. This is the highest. You can read on the face of this my fellow colleague. You can feel the torture that is not on the outside, but that is in the inside. How heartbroken this person is, how desperate this person is. It's not desperate because of his own wish, but because of the how things are moving in this Kenya, and you're like, what is going on? Why? Why must you keep us poor? Why can't you just give everybody a chance to express and do whatever they want to do? Because the universe is free and it has plenty of everybody. But why must you limit people from getting what they want or doing what they want? It's really frustrating somehow. It is devastating. I feel sorry for us because we have all failed Kenya. We have all collectively, churches, politicians, schools, culture, parents, every other person, you have failed. We have failed this nation. But more so, government leaders, you have led us down. You want us to come to the streets and you send the troops to kill the native people. It's not good. It's not fair. I feel like, you see, I feel sorry for this situation. I feel sorry for this guy. And he's speaking the mind of so many Kenyans who are passing through the same situation, who cannot come on the camera and express themselves and how desperate they're feeling from inside. It's so sad, it's so bad. Young people have given up. Young people are desperate. They don't know what to do. They don't know how to navigate through to the next level of life. Whenever they keep on trying, there's no money circulation, and there's so many standards which have been placed. So for you to get there, you have to go all this through, and there's a lot of corruption. We don't know what to do. Abduction, when you do something, there's abduction, there is killing, there is every, the assets are being sold. You wonder, what do you want us to do? What do you want us to do?
I already believe it. Kenya is going to change.
Yes.
Na hatutauziwa uoga.
Kabisa.
Hawezi tuua sisi wote. Mimi walinishika jana kutoka kwa ofisi yangu. Wamenizungusha Wamenipeleka Nairobi Area Police Headquarters. Adamson Bungei amenikujia huko Nairobi Area Police Headquarters. Wakanisumbua, wakanitoa hapo, wakanipeleka Kiambu DCI. Waliponipeleka DCI, nimekaa huko Cyber Crime Division, wamenitoa usiku, wamenipeleka Kiambaa Police Station.
Gen Z oye! Oye! Nice one, Genje mbaya sana.
Ruto must go.
Go! Ruto ni
Kama ni wakora. Wakora ni wakora.
Ruto must go. Ruto ni
Na mpeleke Mudavadi nyumbani.
Aende.
Kisha.
Aende.
Kisha.
Aende.
Kisha.
Aende.
Sisi kama mastudent tuko hapa kwa sababu ya HELB. HELB imepandishwa, alafu kitu ingine ni capitation ya wale comrades wengine wako secondary, bado capitation haijaifika. So unapata wale watoto wenye bado wako secondary wanafanya nini? Wanafukuzwa.
Everywhere in the world, people are fighting for freedom. Nobody knows what is right. Nobody knows what is wrong. Black man say it's a white man say.
Mnyama. Mimi nataka niwaambie hivi Wakenya, sio lazima Ruto afike 2027. Nataka msikize hivi Wakenya, Ruto tumewekelea kwa jiko kama githeri, akiiva tunaondoa kwa jiko, hata kama ni Novemba mwaka huu, hata kama ni next week, hata kama ni leo, tutapeleka Ruto nyumbani na wezi wake. Wakenya, nikisema Ruto lies, mnasema all the time. Ruto lies, Ruto lies, and all the time. And that is his nature. Mimi nataka niwaambie hivi, Kenya will change. I believe it and I want you to believe it. Mimi ninaamini Kenya itabadilika, wizi itaisha, na itaisha kwa sababu tutapewa ruhusa na mwanasiasa. We are going to force change in our country. We are going to force change in our country. And we are going to force change today, next week, and every day. Wakenya, mimi nataka mlie machozi na mimi. Huko Mombasa Niwaeleze story. Mimi jana juzi nilikuwa Bomet. Nilipotoka Bomet nilikuwa Kericho. Huko walitenga 223 million pesa ya Wakenya, wanajenga Bomet IAAF Stadium, wakaiba, wakatenga pesa ingine 78 million, ati hiyo ni ya governor's residence. Ina county mahali kuna wagonjwa hawana madawa, ina county mahali vijana hawana kazi. Last year Madaraka Day, huko mahali inaitwa Kericho Green Stadium, walitenga 400 million, wakasema ati ni ya kurenovate stadium. 400 million. Ruto ni mwizi, si mwizi? Kati ya Ruto na mimi nani anafaa kushikwa? Kati ya mimi na Ruto nani anafaa kushikwa? Ameua Wakenya. Mimi nataka niwaambie hivi Wakenya, lazima Ruto afike 2027. Ruto tumewekelea kwa jiko kama githeri. Akiiba tunatoa kwa jiko. Hata kama ni Novemba mwaka huu, hata kama ni next week, hata kama ni leo, tutapeleka Ruto nyumbani. Wakenya, nikisema Ruto lies, mnasema all the time. Ruto lies, Ruto lies, all the time, all the time. Ruto lies. That is his nature. Kenya will change. I believe it. And I want you to believe it. Naamini Kenya itabadilika. Wizi itaisha. Na itaisha kwa sababu tunapewa ruhusa na
Ruto tunapeleka Kamiti, ngoja. We will not allow our fellow Kenyans to be killed by you police.
Endeni mshike Abdulswamad Sharif. Endeni mshike ule rapist anakula wanaume mkundu, mwachilie Morara, maumbwa nyinyi.
Ruto alichoma watu kanisani. Go arrest him. Bring him here.
Endeni mshike Abdulswamad Sharif anakula matako Mombasa.
Mnashika Ruto amekula nani? Morara amekula nani?
Tutapeleka Kamiti.
Yanga brother bro yangu jo walai. Mimi sina mambo ya kusema. Mimi sijakaa mtao kupigana. Mimi sijakaa mtao kupigana. Nimekaa mtu kuongea tu jo. Watu wa press naona mko hapa, mko impress kuona nabonga mbele ya mabro zangu jo. Msikuwa impress kuona nabonga nao. Juu pia huyu kuna mtu anampigia simu home anamwambia bado sijalipa rent. Juu pia huyu kuna mtu anampigia simu home anamwambia mokoro ni mgonjwa. Juu pia huyu kuna mtu anampigia simu home jo. Watu mazee jo, pea ama ndugu zetu nguvu jo, wapee hekima na wapee akili ya kuona bado si ni mabro zao. Bro yangu mi sina mambo, sijakaa mkupigana na wewe, lakini nimekaa mkupiga hii corruption, nimekaa mkupiga hii nation. Juu ya nini? Watu ni moja. Bro yangu aliandikwa kazi kwa gava na mimi niandikwa kazi kwa gava. Haina mambo.